السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، tunaendelea katika mlango wa 62, babu at-tasmiyati 'inda al-wudu'i, kupiga bismillah wakati mtu anatia udhu. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah, hadithi ya 78. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت وقتادة عن أنس قال طلب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وضوءا، walitafuta baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam maji ya udhu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal ma'a ahadin minkum ma'un, je, kuna yoyote kati yenu ambaye ana maji? Fawadaa yadahu fil ma'i, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka mkono wake katika maji. Wayaqulu, akawa anasema, tawaddau bismillah, tieni udhu bismillah. Hii ndiyo sehemu au mahalu ashahid kwa Mtume alisema tieni udhu bismillah, yani anzeni bismillah. Kwa hiyo kupiga bismillah wakati wa mtu kutia udhu ni jambo ambalo ni katika mambo yanayohitajika. Faraaitu maa, sema nikayaona maji, yakhruju min baini asabi'i, yanatoka kutoka katika vidole vyake, hata tawadau min indi akhirihim, mpaka kati ya udhu mpaka wa mwisho wao. Qala Thabit, asma Thabit, qultu li Anas, mimi nilimuuliza Anas, kam turahu, unaona walikuwa ni kama wangapi? Qala, akasema nahwan min 70, walikuwa kama watu 70. Hadithi hii amesimulia Imam Ahmad mlango wa 63 hadithi ya 79, babu sabbil khadimi almaa ala rajuli lilwudhui, kumtilia maji mtumishi bwana wake ya udhu, au yule mtumishi kumtilia maji mtu ya udhu, yani kumtilia udhu, ikawa yeye ndo anamtilia anawe mikono, anamtilia anawe uso na kitu kama hicho. Hadithi ya 79, qala Imamu An-Nasa'i akhbarana Sulaiman ibn Dawuda والحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع واللفظ له عن ابن وهب عن مالك ويونس وعمرو بن الحارث أن ابن شهاب أخبره عن عباد بن زياد عن عروة بن المغيرة أنه سمع أباه يقول سكبت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، nilimtilizia mimi maji Mtume sallallahu alayhi wasallam hina tawaddaa, pale alipotia udhu, fi ghazwati Tabuka, katika vita vya Tabuk. Famasaha ala alkhuffaini, akapangusa katika khufu mbili. Kwa hiyo mtu kama anamfanya kazi kumwambia kwamba nitilie maji nitie udhu ni jambo ambalo la kawaida, yani lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Muslim. Qala Abu Abdurrahman lam yadhkur Malik Urwa ibn al-Mughira. Kwa hiyo tunaendelea na darasa yetu tukiwa tupo katika mlango wa 64. Endelea na darasa yetu tukiwa tupo katika mlango wa 64. Asema Imam An-Nasa'i rahimahullah, akhbarana Muhammad ibn al-Muthanna قال حدثني يحيى عن سفيان قال حدثنا زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال ألا أخبركم بوضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، hivi nisiwakhabarishi kuhusiana na udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fatawadda maratan marra, wakati ya udhu mara moja moja, kati ya udhu mara moja moja, yani kuonesha kuwa hivi ndivyo alivyokuwa akitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Anaweza mtu kutia udhu mara moja moja. Mazoea ni mara ngapi? Mara tatu tatu, lakini anaweza kutia mara moja moja. Hii ni hadithi ambayo kaisimulia Imam Ahmad, vile vile Imam al-Bukhari. Mlango wa 65, babu al-wudhu'i thalathan thalatha, unahusiana na jambo la kutia udhu mtu mara tatu tatu. Qala Imamu An-Nasa'i rahimahullah, akhbarana Suwaid ibn Nasr qala akhbarana Abdullah ibn Mubarak qala hadathana al-Awza'i qala hadathani al-Muttalib ibn Abdullah ibn Hantab anna Abdullah ibn Umar tawaddaa thalathan thalatha. Abdullah ibn Umar alitia udhu mara tatu tatu. Yusnidu dhalika ila nabii sallallahu alayhi wasallam, anaegemeza jambo hilo kwa alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ameisimulia Imamu Ahmad na vile vile Ibn Majah na Abu Bakar ibn Abi Shayba katika Musannaf, wallahu a'lam. Mlango wa 66, babu sifati alwudhu'i ghaslu alkaffaini, mlango unazungumza katika sifa za udhu ni kukosha viganja vingapi? Viwili, sawa. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Muhammad ibn Ibrahim al-Basri an Bishr ibn al-Mufaddal an Ibn Aun an Amir ash-Sha'bi an Urwa ibn al-Mughirah an al-Mughirah an Muhammad ibn Sirin ar-rajuli, kutoka kwa kijana, hata raddahu ila al-Mughira. Hadithi hiyo ikarudi baadaye katika sanadi yake kwa Mughira. Qala Ibn Aun, sema Ibn Aun, wala ahfadhu haditha dha min hadithi dha, yani kuna hadithi kana kwamba kuna sanadi mbili. Anna al-Mughirata, kuwa Mughira qala, alisema kuna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi safari. Kwa hiyo mtu kaipokea hadithi kwa watu wawili, lakini hadithi moja ambayo huku kuna maneno yake na huku kuna maneno yake. Kwa hiyo yeye sasa kaihifadhi kana kwamba ni hadithi moja, kwa hiyo hajui kwamba hili ni la nani na hili ni la nani. Dhana yani masuala ya sanad, lakini sigha ya hadithi asema Al-Mughira ibn Shu'ba, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi safari, kunna tulikuwa sisi ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi safarin, katika safari. Faqara'a dhahri bi'asa kanat ma'ahu, akatoga Mtume sallallahu alayhi wasallam mgongo wangu kwa bakora aliyokuwa nayo, yani akautoga wakaugonga. Qaraa maana yake ni kugonga, sawa? Akaugonga mgongo wangu kwa bakora alikuwa yuko nayo. Fa'adala, fa'adala bimaana akaenda pembeni ya njia, yani Mtume alimgusa Mughira akatoka pembeni ya njia, yani watu wapo katika safari, msafara, yalipomgusa akasogea pembeni. Anasema waadaltu ma'ahu, na mimi nikatoka pembeni ya njia. Adala maana yake ni kutoka pembeni ya njia, waadaltu, na mimi nikatoka pembeni ya njia, ma'ahu, pamoja naye, hata ata kadha wa kadha, mpaka akaja sehemu fulani, min al-ardhi, katika ardhi. Fa anakha, akafunga mnyama wake, thumma intalaqa, kisha akaondoka. Qala, asema fadhahaba hatta tawara anni, akenda mahala mbali Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta tawara anni, mpaka ikawa mimi simuoni. Thumma jaa, yani akajificha kutokana na mimi nikawa simuoni. Thumma jaa, kisha akaja, faqala, akasema amayaka maun, je, una maji wewe? Wa mai satihatu li, na nilikuwa mimi nina satiha. Satiha ni chombo ambacho yani kimetengenezwa kwa ngozi mbili, yani mtu unachukua ngozi ya kwanza unailaza, kisha unachukua ngozi nyingine unafanya nini? Unailaza kisha unakunja, yani katika sura kwamba ni chombo kilichotengenezwa kwa ngozi mbili. Wallahu aalam, inaweza kuwa hivyo, inaweza kuwa vingine, lakini bidhabt ni kwamba ni chombo ambacho kwamba kimetengenezwa kwa ngozi mbili. Fataituhu biha, nikamletea, yani maana yake ndani yake kuna maji. Faafraghtu alayhi, nikamtilizia yale maji. Faghasala yadayhi, akakosha mikono yake miwili. Kwa hiyo hii ndio mahali shahid kwamba kukosha mikono miwili ni katika sifa za nini? Katika sifa za udhu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ni hadithi inaelezea sifa alwudhui, namna Mtume alivyotia udhu, lakini ndani yake kuna kukosha viganja viwili, sawa. Faghasala yadayhi, akakosha mikono yake miwili, wajahu, na uso wake. Wa dhahaba liyaghsila dhira'ain, akawa sasa anataka kuosha dhiraa mbili, yani maana yake akosha sasa kutoka hapa mpaka hapa.
Kwa hiyo yadaihi hapa ni viganja viwili, tumeelewana vizuri eh? Fadhahaba liyaghsila dhira'ain, kwa hiyo akawa sasa anakwenda kukosha dhiraa mbili. Wa alayhi jubbatun shamia, ana joho ambalo asili yake linatoka Syria, dayiqatu alkummain, ambalo limebana. Alkummaini ni hisi sehemu hii ya mbele ya kuingizia mkono hapa, yani juba akivuta huku haiji inafika hapa, na yeye anataka kosha mkono. Anasema Mughira ibn Shu'ba, fa akhraja yadahu min tahti aljubba. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba mkono kafanyaje? Kauingiza huku kautoa chini ya joho. Tumeelewana vizuri eh? Ili apate kukosha vizuri. Faghasala wajhahu dhira'aihi, akakosha uso wake na dhiraa zake. Wa dhakara min nasiyatihi shay'an, akataja katika jambo la kupangusa kwake kitu. Yani ina maana huyu ni mpokeaji wa hadithi ambaye kasikia kutoka kwa nani? Kwa Mughira, kana kwamba mtume kazungumza, yani kana kwamba mtume alifanya kitu. Yani Mughira akataja kwa mtume alifanya kitu katika nasia. Nasia ni sehemu ya kipaji cha nini, wa imamati shay'an, yani jambo lilivyo ni kuwa anapovaa mtu kilemba, miongoni mwa namna alikuwa mtume akipangusa kwenye kichwa kisha anapangusa najua nini kilemba, lakini vilemba vilikuwa vina namna yake ya kufungwa. Yani maana yake watu wanapokuwa mfano katika maeneo ya baridi, kwa mtu akikivaa kilemba anakifunga, umeelewa vizuri? Yani kinakuwa kilemba kinazunguruka kwa sababu ni baridi, kwa anakuwa anabakia. Kwa hiyo sasa kilemba namna kama hiyo, ina maana yeye anapangusa sehemu alafu, yani sehemu katika kichwa anapangusa alafu anakuja kupangusa kile kilemba. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu vilemba vinakuwa sio kama hivi ya kutoa, ni vilemba ambavyo kwamba vinakuwa vimeziba. Kuna namna ambayo sisi tumeona Waarabu wanafunga. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo wadhakara min nasiyatihi shay'an wa imamatihi shay'an, ana kwamba alifanya kitu katika nasia, sehemu ya kikomo, alafu na kwenye kilemba. Maana yake alipangusa sehemu zote mbili, tutakuja kuona hadithi mbele. Qala Ibn Aun la ahfadhu kama uridu, thumma masa ala khuffayhi, kisha akapangusa katika hofu zake mbili. Thumma qala, kisha akasema hajataka, aya hajataka, yani udhkur hajataka, sema unachokitaka. Qultu, nikasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, laysat li hajatun, mimi sina haja yoyote. Fajina waqad amma nasa Abdurrahman ibn Auf, sisi tukaja tukamkuta tayari ameshaongoza watu katika sala nani? Abdurrahman ibn Auf. Waqad salla bihim rak'atan min salati subhi, ameshasalisha rakaa moja. Fadhahabtu liudhinahu, nikaenda nimtake idhni kwamba mtume ameshafika. Fanahani, akanikataza mimi. Fasallaina ma adarakna, tukasali tulichokipata. Waqadaina ma subiqna. Kwa hiyo mtume akasalisha na nani? Na Abdurrahman ibn Auf wakati wa sala ya alfajiri. Sawa, nadhani jambo liko wazi. Hadithi ya Imam al-Bukhari na Muslim. Katika fadhailu as-sahaba hapa unaweza kuelezea fadhila, na mpaka mtume akakaa nyuma ya Abdurrahman ibn Auf, maana yake sala yake ilikuwa iko sawa, udhu wake ulikuwa uko sawa. Yani mtume mpaka akasali nyuma ya nani? Sahaba. Ujue kwamba Abdurrahman ibn Auf sala yake alikuwa anasali kama mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza, bali ni sharafu kubwa ya kumsalisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Haya, babu kam yughsalan, mara ngapi mtu anakosha viganja vyake? Mlango ni wa 67, hadithi ya 83. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Humayd ibn Mas'adata an Sufyana wa huwa ibn Habib an Shu'bata an An-Nu'man ibn Salim an ibn Abi Ausi an jaddihi qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam istawkafa, yani kakosha viganja vyake, thalathan, mara tatu. Tumeelewana vizuri eh? Istawkafa yani kakosha viganja vyake, thalathan, mara ngapi? Mara tatu. Tumeelewana vizuri eh? Sawa. Qala Imamu An-Nasa'i, mlango wa 68, babu al-madmadati wal-istinshaq, mlango wazungumzia kuhusiana swala la kusukutoa, wal-istinshaq, kupandisha maji puani na kutoa. Haya ni mambo ambayo vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam kaelekeza. Sawa. Qala Imam An-Nasa'i katika hadithi ya 84, أخبرنا سويد بن نصر قال أخبرنا عبد الله عن معمر عن الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن حمران بن أبان قال رأيت عثمان بن عفان رضي الله عنه، Nilimuona Uthman ibn Affan ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tawaddaa, alitia udhu, fa afragha ala yadayhi thalatha, akakosha viganja vyake mara ngapi? Mara tatu. Faghasalahuma fa afragha, akamimina maji ala yadayhi, juu ya mikono yake, thalathan, mara tatu. Faghasalahuma, akakosha mikono yake, yani viganja vyake. Thumma tamadmada, akasukutua, wastanshaqa, akapandisha maji puani akayatoa. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akakosha uso wake mara tatu. Thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalathan, akakosha mkono wake wa kulia mpaka katika vifundo mara tatu. Thumma al-yusra, kisha wa kushoto, mithla dhalika, mfano wa hivi. Thumma masaha bira'sihi, kisha akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala qadamahu al-yumna thalatha, kisha akakosha miguu yake miwili mara tatu ya kulia. Kisha thumma ghasala qadamahu al-yumna, kisha akakosha mguu wake wa kulia thalathan, mara tatu. Thumma al-yusra, kisha mguu wa kushoto, mithla dhalika, mfano wake. Thumma qala, kisha akasema, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, tawaddaa nahwa wudui, kati ya udhu mfano wa udhu wangu. Thumma qala, kisha akasema, yani Mtume, man tawaddaa nahwa wudui hadha, yote ambaye atatia mfano wa udhu wangu huu. Thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, la yuhadithu nafsahu fihima bishay'in, nafsi yake haipumbaziki, haishughuliki na kitu chochote. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa kilichotangulia katika dhambi zake. Atakayetia udhu kama huu akasali rakaa mbili, nafsi yake ina ituminana, basi anasamehewa kilichotangulia katika dhambi zake. Yani tia udhu alafu nasali rakaa mbili aliyakuwa nafsi iko na ituminan kubwa sana. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa sisi kuyafahamu katika fadhila za nini, za udhu na sala, hali ya kuwa mtu ana khushu'i katika moyo na katika vile vitendo vya sala. Hadithi imesimulia Imam Ahmad na Imam Al-Bukhari na Muslim. Mlango wa 69, babu bi aidi yadaini yatamadmadu, kwa mkono upi mtu anasukutua, mkono wa kulia au wa kushoto? Bado tunaendelea kuhimizana juu ya uchambuzi wa mambo ya kiibada shay'an fa shay'an, kwamba kitabu kinachambua kitu baada ya kitu na kinaleta dalili, hakuna maneno. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hili ni jambo lina thamani sana, yaani mtu anasoma ule udhu wake, kila kitu toka hajatia udhu, vyombo, wanyama, kila kitu dalili kwa dalili. Yaani maana yake hili ni jambo ambalo lina thamani sana. Asema Imam An-Nasa'i rahimahullah, hadithi ya 85, qala akhbarana Ahmad ibn Muhammad ibn al-Mughirati قال حدثنا عثمان وهو ابن سعيد بن كثير بن دينار الحمصي عن شعيب هو ابن أبي حمزة عن الزهري قال أخبرني عطاء بن يزيد عن حمران أنه رأى عثمان دعا بوضوء. حمران alimwona Uthman kataka aletewe maji ya udhu, faafragha ala yadayhi min inaihi. Afragha ni kupindua chombo, maji yakaingia katika nini, mikono yake. Min inai, kutoka katika hicho chombo, kapindua maji yakaingia. Faghasalahuma thalatha marrat, akakosha viganja vyake mara ngapi? Mara tatu. Tukumbuke hadithi ya mwanzo tuliyosoma, idha stayqadha ahadukum min naumihi, na katika riwaya min al-layli, na katika riwaya nyingine min manami, fala yaghmis yadahu, katika riwaya fala yudkhil yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalathan. Kwa hiyo hapa Uthman ibn Affan kakosha kwamba mtu kabla ya kuingiza mkono katika chombo ukoshe mara ngapi? Thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, kisha akaingiza mkono wake katika maji ya udhu. Fatamadmada wastanshaqa, akasukutua na akaingiza maji puani na akatoa kwa mkono upi? Kulia, sawa, maana ndo aloingiza. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akakosha uso wake mara tatu, wa yadaihi, na mikono yake, ila almirfaqain, mpaka katika vifundo, thalatha marat, mara tatu. Thumma massa birasi, Kisha akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala kulla rijlin min rijlaihi thalatha marat, kisha akakosha kila mguu katika miguu yake mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam tawaddaa wudhui hadha, katia udhu kama huu. Thumma qala, kisha akasema, man tawaddaa mithla wudhui hadha, yule ambaye atatia udhu mfano wa udhu wangu huu. Thumma qala, thumma qama, kisha akasimama. Man tawaddaa, yule ambaye atatia udhu mithla wudhui hadha, mfano wa udhu wangu huu. Thumma qama, kisha akasimama. Fasalla, akasali rak'atayn, rakaa mbili. La yuhadithu fihima nafsahu bishai'in, nafsi yake haizungumzishi, haishughulishi, haipumbazi na jambo lolote. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa kilichotangulia katika dhambi zake. Hadithi ameisimulia Imamu Ahmadi na Imamu Al-Bukhari. Mlango wa 70, babu ittikhadhi al-istinthar, babu ittikhadhi al-istinthar, mlango ambao kwamba unazungumzia al-ittikhadhi, kuchukua, al-istinthar. Istinthar ni kupenga, yani mlango ambao unazungumzia suala la kupenga. Ni hadithi ya 86. Kwa hiyo babu ittikhadhi al-istinthar, yani ni mlango ambao unazungumzia suala la kuwa mtu ukishapandisha maji puani ukiyatoa ndio al-istinthar. Mlango ni wa 70, hadithi ya 86. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah, akhbarana Muhammad ibn Mansur qala hadathana Sufyan qala hadathana Abu Zinadi ha qala wa akhbarana al-Husayn ibn Isa an Ma'in an Ma'in an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا توضأ أحدكم atakapotia udhu mmoja wenu, falyaj'al fi anfihi ma'an, aingize katika pua yake maji, thumma liyastanthir, kisha ayapenge, sawa, ayatoe. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam Muslim. Yani hii ni katika namna ya udhu, kwamba ukiitia udhu basi ingiza maji puani kisha fanya nini? Uyapenge. Tumeelewana vizuri? Mlango wa 71 hadithi ya 87, Imam An-Nasai anasema babu mubalaghati fil istinshaq, mlango unazungumzia mubalagha, yani maana yake kuingiza ndani sana maji fil istinshaq, wakati mtu anafanya nini? Anayapandisha, yani usiye kitu hapa juu, yaingize kiasi. Qala Imam An-Nasai hadithi ya 87, qala akhbarana Qutaybah ibn Sa'id قال حدثنا يحيى بن سليم عن إسماعيل بن كثير حا قال وأخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا وكيع عن سفيان عن أبي هاشم عن عاصم بن لقيط بن صبرة عن أبيه قال قلت يا رسول الله، سمى لسمى يا الله، أخبرني عن الوضوء، nikhabarishi kuhusiana na udhu. Qala, Mtume akasema, asbigh alwudhu'a, eneza udhu, kamilisha viungo kwa kueneza maji, viungo vyote uhakikishe kuwa kila kitu kimeenea maji. Wabaligh fil istinshaqi, na unapopandisha maji puani yaingize ndani. Illa an takuna saiman, ila utakapokuwa umefunga. Hadithi kaisimulia Imam Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi, kwa sababu ukiwa umefunga mara maji yanaweza kutokezea ndani, sawa. Mlango wa 72, babul amri bil istinthar, kuna amri ya kuwa mtu apenge. Huu unazungumzia amri ya jambo zima mtu la kufanya nini? La kupenga. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Qala Imam An-Nasai katika hadithi ya 88, akhbarana Qutayba. Qutayba ndiyo mtu wa mwanzo ambaye Imam alikaa naye takriban mwaka mmoja na miezi miwili au mitatu. Mwanzo kutafuta elimu kwake alienda kwa nani? Kwa Qutayba. Tumeelewana vizuri eh? Kachukua elimu kutoka kwake.
Qutaybah ibn Sa'id asema an Malik, yani yarwi an Malik, kutoka kwa Malik ha قال وأخبرنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرحمن عن مالك عن ابن شهاب عن أبي إدريس الخولاني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Mtume صلى الله عليه وسلم amesema, man tawaddaa, yeyote ambaye atatia udhu, faliyastanthir, basi apenge. Waman istajmara, na yeyote ambaye atatumia mawe kujisafisha, faliyutir, basi afanye nini? Witiri. Sawa, 1, 3, 5, 7, 9, 11 na kuendelea. Tumeelewana vizuri, ndio witiri. Faliyastanthir, basi mtu apenge. Waman istajmara, atakayetumia mawe, faliyutir, basi afanye witiri. Witiri maana yake ni jiwe moja au yani matatu. Tumeelewana vizuri eh? Kupitia ile riwaya ambayo tumeielezea, yani kujuzu katika mafhumu au fiqh aliyoitoa Imam An-Nasai, kujuzu mtu kufanya istijmar, kutumia jiwe moja kwa kujisafisha. Hadithi ya 89 qala Imam An-Nasai akhbarana Qutaybah qala hadathana Hammad an Mansur an Hilal ibn Yasaf an Salamata ibn Qais anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tawadda'ta, utakapotia udhu, fastanthir, basi ukipandisha maji ya penge. Wa idha istajmarta, na utakapotumia mawe kwa kujisafisha, fautir, basi fanya witri. Hadithi hii amesimulia Imam Ahmad na Imam Tirmidhi na vile vile Ibn Majah. Mlango wa 73, babu al-amri bil istinthar inda al-istiqadh min an-nawm. Mlango huu unazungumzia amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu kupenga pale anapoamka wakati watoka usingizini, hata kama hajatia maji anatakiwa apenge. Tumeelewana vizuri eh? Hadith namba 90 qala Imamu An-Nasa'i akhbarana Muhammad ibn Zumbur al-Makki qala hadathana ibn Abi Hazim an Yazid ibn Abdullah anna Muhammad ibn Ibrahim haddathahu an Isa ibn Talha an Abi Hurairah عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha stayqadha ahadukum min manami, atakapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, fatawaddaa, akatia udhu, faliyastanthir thalatha marat, basi apenge mara tatu. Fa inna shaytana, kwa sababu shaytani yabitu ala khayshumihi, analala katika tundu zake za pua. Hadithi yasimulia Imam Ahmadi na Imam al-Bukhari na Muslim. Kwa hadithi inaonyesha kuwa mtu akishamka akataka kutia udhu, basi anatakiwa apenge mara tatu. Mlango 74, babu biaidi yadaini yastanthiru, kwa mkono upi katika mikono miwili anapenga. Tumeelewana vizuri? Ameshaingiza maji kwa mkono wa kulia kama tulivyopita katika hadithi. Je, kupenga apenge mkono gani? Bado tunaendelea kuelezea kwamba bado tuko na kupenga tu, lakini tushapita hadithi zinazoelezea namna mbalimbali. Hii ni kuonesha kuwa ubora wa kusoma hivi vitabu ni kwa mtu anayesoma mambo bitafsili au bitafsiliha, kwa ule uchambuzi wake. Hadithi ya 91 qala Imamu An-Nasa'i rahimahullahu akhbarana Musa ibn Abd al-Rahman قال حدثنا حسين بن علي عن زائدة قال حدثنا خالد بن علقمة عن عبد الخير عن علي رضي الله عنه أنه دعا بوضوء. علي بن أبي طالب alitaka alete maji ya udhu, fatamadmada, akasukutua, wastanshaqa, akapandisha maji puani, wanathara biyadihi al-yusra, akapenga kwa mkono wake wa kushoto. Tumeelewana vizuri eh? Mkono wa kushoto ndio ambao unatumika. Yani hapa imekuja fatamadmada, akasukutua, bimaana hadithi imekuja kwa ikhtisari. Tumeelewana vizuri eh? Walitia udhu mpaka akafika katika hicho kipengele. Fafaala hadha thalathan, akafanya mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, hadha tuhuru nabiyillahi sallallahu alayhi wasallam, hii ndiyo namna ya kujitaharisha, hii ndiyo tahara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi amesimulia vile vile Imamu Ahmad na Imamu Abu Daud. Mlango wa 75, babu ghasl wajhi, unazungumzia suala la mtu kukosha uso wake.
Qala Imamu An-Nasa'i akhbarana Qutaybah qala hadathana Abu Awanata an Khalid ibn Alqamata an Abd Khairi qala ataitu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa qad salla, nilikuja kwa Ali ibn Abi Talib Allah amridhie, na alikuwa tayari ameshasali. Ma yuridu illa liyuallimana, alikuwa hataki ila kutufundisha sisi. Fautiya biinai fihi maun, akaletewa chombo ambacho ndani yake kuna maji, wa tastin, na beseni. Faafragha min alinai, tasti chombo kipana kama beseni eh? Faafragha min alinai, akapindua kile chombo akatia maji katika mikono yake. Min alinai ala yadi, yani akapindua chombo akatia maji katika mikono yake. Faghasalaha thalatha, akakosha mara tatu. Kimwangalia Uthman ibn Affan na Ali hawana tofauti, sawa. Thumma tamadmada, kisha akasukutua. Wastanshaqa, akapandisha maji puani. Thalathan, mara tatu. Min alkafi alladhi ya'khudhu bihi alma, kupitia ule mkono ambao anachukulia nini? Maji. Kwa akishachukua anasukutua, tumeelewana vizuri, anapandisha maji puani. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akakosha uso wake mara tatu. Wa ghasala yadahu al-yumna thalathan, akakosha mkono wake wa kulia mara tatu. Wa yadahu shimala thalathan, na mkono wake wa kushoto mara tatu. Wa masaha bi ra'sihi maratan wahidatan, akapangusa kichwa chake mara moja. Thumma ghasala rijlahu al-yumna thalathan, kisha akakosha mguu wake wa kulia mara tatu. Wa rijlahu shimala thalathan, na mguu wake wa kushoto mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, man sarrahu, yoyote ambaye anapenda, an ya'lama wudhu'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kujua udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa hadha, huu ndio udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Yani jambo la udhu si kwa mtu tu azaliwa atia udhu, ni jambo ambalo masahaba walikuwa wakiwafundisha wengine tatbiqian, kwa vitendo. Kwa hiyo ni kitu ambacho insha Allah bi'aunillahi tabaraka wa taala, hii ni daura ambayo tunasoma, na insha Allah tutakaposoma hichi kitabu hadithan hadithan kwa utaratibu wake, haya yote yanatakiwa watu wayafanye. Tumeelewana vizuri namna hii hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitumia kutilia udhu. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam Abu Daud na Imam Ibn Majah. Barakallahu fikum. Tukiwa katika mlango wa 76 hadithi ya 93, babu adadi ghasli alwajhi, idadi ya mtu kukosha uso wake. Qala Imamu An-Nasa'i rahimahullah, akhbarana Suwaid ibn Nasr qala akhbarana Abdullah wa huwa ibn al-Mubarak عن شعبة عن مالك بن عرفطة عن عبد خير عن علي رضي الله عنه أنه أتي بكرسي. Ali ibn Abi Talib aliletewa kiti, faqa'ada alayhi, akakaa katika kiti hicho. Thumma daa bitawrin fihi ma'un, kisha akaagiza taur. Taur tayari tumeshasema kuwa ni chombo cha madini ya nuhas ambacho ni kipana. Fakafaa ala yadayhi thalatha, kafaa ni kile chombo kukipindua, akatia maji katika mikono yake mara tatu. Thumma madmada, kisha akasukutua. Wastanshaqa, akapandisha maji, bila shaka akayatoa bikafin wahidi, kwa kiganja kimoja, lakini kuyatoa inakuwa kwa mkono wako kushoto. Thalatha marat, mara ngapi? Mara tatu. Wa ghasala wajhahu thalathan, akakosha uso wake mara tatu. Wa ghasala dhira'ain thalathan thalatha, akakosha dhiraa yake. Dhiraa ina maana ni kutoka huku mwanzo mpaka hapa. Tumeelewana vizuri eh? Akakosha mara ngapi? Mara tatu, sawa. Wa akhadha min alma'i, akachukua sehemu katika maji. Famasa birasi, akapangusa kichwa chake. Wa ashara Shu'batu marratan min nasiyatihi ila muakhari ra'sihi, Shu'ba akasema kuwa akapangusa mara moja min nasiyatihi, kutoka katika kikomo chake mpaka mwisho wa kichwa, yani kuanzia hapa mwanzo wa kichwa, kwa hiyo maana yake mikono ikaenda mpaka mwisho. La adri araddahuma am la, asema sijui kama alirejesha au hajarejesha. Nadhani habari za Shu'ba tushazungumza eh. Wa ghasala rijlaihi thalathan thalatha, kukosha miguu yake mara tatu tatu. Thumma qala, kisha akasema, Man sarrahu, yote ambaye anapenda, an yandhura ila tuhuri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ambaye anapenda kuangalia katika tahara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahadha tuhur, hivi ndivyo Mtume alivyokuwa akijitaharisha. Hadithi imesimulia vile vile Imam Ahmad na Imam Abu Daud. وقال أبو عبد الرحمن يعني النسائي هذا خطأ، والصواب خالد بن علقمة ليس مالك بن عرفطة. Babu ghasli al-yadayn, mlango wa 77 unaohusiana kukosha mikono miwili. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah akhbarana Amr ibn Ali wa Humayd ibn Mas'adah an Yazid wa huwa ibn Zuray qala hadathani Shu'bah عن مالك بن عرفطة عن عبد خير قال شهدت علي دعا بكرسي، mimi nilimshuhudia Ali kaagiza letewe kiti, faqa'ada alayhi, akakaa juu ya kiti. Thumma daa bima'in fi tawri, kisha akaagiza letewe maji katika tau chombo. Faghasala yadayhi thalathan, kakosha mikono yake mara tatu. Thumma madmada, kisha akasukutua. Wastanshaqa, kaingiza maji puani, bikafin wahidi, kwa mkono ule ule, thalathan, mara tatu. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akakosha uso wake mara tatu. Wa yadayhi thalathan thalathan, na mikono yake mara tatu tatu. Thumma ghamasa yadahu fil inai, kisha akazamisha mkono wake katika chombo. Famasa birasihi, kapangusa kichwa chake, yani kachukua maji. Thumma ghasala rijlaihi thalathan thalathan, kisha akakosha miguu yake mara tatu tatu. Thumma qala, kisha akasema, man sarrahu, yote ambaye anapenda, an yandhura ila wudhui rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fahadha wudhuhu, yule anayependa kuangalia udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, huu ni udhu wake. Yani hii manhaji ya kuelezea kila mlango ibara hadithi, ibara hadithi ni manhaji ya Imam al-Bukhari. Tumeelewana vizuri eh? Na hii ni nzuri katika Sunan an-Nasai, katika vitu ambavyo kwa sababu taratibu yake na hadithi alizoziweka zinamsaidia sana talibul ilmu, wanafunzi kuweza kupata kingi katika ilmu kwa dalili.